Hello, hello everybody. What's up? How you doing? My name is JCK and of course you're watching Jumoa TV. Don't forget to subscribe.
Yes, mi naitwa Dickson Mpilipili, ni mchambuzi wa michezo. Kwanza ni washukuru Jumoa Media pamoja na Udambwi Media kwa kuja kufanya interview kuweza kupata view yangu katika dirisha hili la usajili ambalo limekuwa likiendelea katika kujiandaa na msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu wa 2022 2023. Of course kwenye usajili kuna vitu ambavyo lazima uviconsider kabla hujaingia deep kwanza kufanya usajili. Kwanza lazima ujue plani yako ya huo msimu, unashiriki mashindano gani? Kama unashiriki ligi kuu, maana yake focus kubwa itakuwa ni kuhakikisha unafanya vizuri katika ligi kuu. Kama unashiriki michuano ya kimataifa, maana yake utafocus kufanya vizuri kimataifa na ndani, kwa maana lazima uhakikishe ndani unafanya vizuri, lakini pia kimataifa unafanya vizuri. Lakini usajili kwa ujumla huwa unaainishwa kutokana na mpango kazi ambao unafanywa na makocha, kutokana na ripoti ambayo wao wameitengeneza kutokana na matokeo ya msimu uliopita. So katika msimu mpya lazima uanze na ripoti ya mwalimu. Mwalimu ame observe vipi kikosi chake, ameanalyze vipi kikosi chake, ameonaje wachezaji gani ambao anawahitaji, wachezaji gani ambao hawahitaji, je, ni maeneo gani ambayo yanahitaji kuboreshwa, wachezaji gani wa under 20 ambao wanaweza kupandisha na wachezaji gani ambao wanaweza wakatolewa kwa mkopo. So kuna mpango mrefu katika ripoti ya mwalimu, hususan katika dirisha hili kubwa la usajili, tofauti na dirisha dogo la usajili ambalo lengo lake kubwa ni kuboresha idara katika eneo tofauti tofauti katika dirisha dogo la usajili. So ukiangalia katika usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yes, mpaka hivi sasa timu zinatofautiana malengo, lakini ukiangalia hizi Big Four clubs ambao msimu uliopita wameweza katika nafasi ya 4, kwa maana bingwa Young African, usajili ambao wanaofanya unaona kabisa anaelewa kwamba last season hakufanya vizuri kimataifa, ndio maana amefocus zaidi kutafuta wachezaji wa kimataifa ambao watawafanya wasonge mbele zaidi compared na msimu uliopita. Ndio maana unaweza kuona wanasajili kina Joyce kutoka AS Vita Club, unaona wanasajili kina Kambole kutoka Kaizer Chiefs, wanasajili wachezaji ambao wana ubora wa kuweza kuwafanya waweze kufocus kimataifa, wachezaji ambao wana uwezo kushindana na wachezaji wa kimataifa kina Gael Bigirimana. Na Simba Sports Club wao wanajua kwamba katika kipindi cha miaka 4 wamefika mpaka hatua ya robo, so wanahitaji kufocus zaidi. Ndio maana hata usajili ambao wenyewe wanafanya, though wameanza na local players na international mmoja, lakini unaona kabisa kwamba wanalenga kuboresha maboresho ya timu kupitia ripoti ya mwalimu, kujua wachezaji gani waweze kuwaacha na wachezaji gani waweze kubaki. Lakini ukitazama vizuri usajili huu ambao unafanywa pia, watazame Azam, wanajua kabisa kwamba wanahitaji kufanya vizuri kwenye ligi na paswa kufanya vizuri kimataifa. Ndio maana wanasajili kina Kipre Junior kutoka nje, mchezaji ambaye mshacheza Strasbourg ya pale Ufaransa. So ni quality player katika umri ambao teams zina focus kusajili wachezaji ziwasaidie ndani, lakini pia business wise, kwa sababu ukisajili mchezaji mwenye umri mkubwa anakuia vigumu wewe kumuuza nje endapo ataperform vizuri. So unaweza kuona timu zinafanya usajili kwa ajili ya kimataifa na ndani. Geita the same na wenyewe wamekuwa wakifanya usajili though hawajatambulisha mchezaji, lakini kwa namna ambavyo wamemaliza kwenye ligi unaona kabisa lengo lao kubwa litakuwa ni kuhakikisha wanapambana na changamoto ambayo wameiset, kwa maana standard ambayo wameiset, ili kuweza kuhakikisha msimu ujao wanafanya vizuri zaidi, wanarejea kimataifa, lakini at the same time pia wanafanya vizuri kwenye ligi, kama sio kumaliza nafasi ya tatu, kumaliza nafasi ya pili, pengine hata nafasi ya kwanza. So unaweza kuona usajili mwingi ambao unafanyika una focus kuangalia msimu ujao maboresho yanakuwaje kutokana na kile ambacho ulikivuna msimu uliopita. Bahati mbaya sana Tanzania tuna kasumba ambayo imeibuka na inatafuna wengi, hususan mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu na mashabiki wa club. Kasumba yenyewe watu wameshapata wamepata msukosuko wa kimawazo na kimtazamo. Wanaamini kama timu inashiriki kimataifa Basi wanategemea kuona inasajili wachezaji wa kimataifa tu. Wanaamini kwamba mchezaji akitoka Malawi, akitoka Benini, akitoka Ivory Coast, akitoka wapi, huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri kuliko mchezaji wa ndani. Hiyo ndio perception ya walio wengi. Na of course mimi siwashangai kwa sababu ndio mpira wetu umeanza kwenda huko sasa. Tumeanza kwenda kwenye mabadiliko ya mahitaji ya kibiashara katika mpira wa miguu. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na mtazamo wa kuona kabisa kwamba wanahitaji kuona ulimbukeni ule wa kuona wachezaji wanatoka nje. Angalia baadhi ya wachezaji hususan kwa upande wa klabu ya Simba. Simba imesajili local players ambao kila mmoja amekuwa na mtazamo tofauti. Lakini ukimwangalia vizuri, mfano mtu kama Bibi Kiombo ni quality player. Amecheza Mbao FC. Wakati anacheza Mbao FC, bahati nzuri mimi nilikuwa sehemu ya wale ambao walimuona mapema mno wakati akifanya trial, wakati anatokea Lipuli. Katika trial yake alifanya vizuri akiwa na wengine, nakumbuka wakati ule kina Selemani Kibaden na wachezaji wengine wakati ule kwenye trial ambao alifanya na Ndayiragije. Alimpoint na kumweka katika klabu ya Mbao. Unaweza kuona namna ambavyo alianza kuonyesha chachu na kuonyesha ubora wake. Msimu ambao anaondoka kwenda Singida United, katika huo msimu alifunga mabao 11 kwenye ligi. Alifunga mabao 7 kwenye kombe la shirikisho kwa maana FA. Katika hayo mabao 7, mabao 5 aliyafunga katika mchezo mmoja ambao alicheza Mbao dhidi ya Makanyagio kutoka mkoani Katavi. Baada ya hapo akaenda kucheza mchezo dhidi ya Young African akafunga mabao 2 katika mchezo ambao alipigwa uwanja CCM Kirumba, ambao akashinda mabao 2-0. Akaenda Singida United, akacheza nusu msimu, akaenda akasajiliwa Mamelodi Sundowns. Hakufanya vizuri Mamelodi kutokana na injury na nini, lakini baada ya kurejea Tanzania unaweza kuona kacheza mechi chache, kaingia dirisha dogo, kafunga mabao 5 kwenye msimu. Unaanza kupata wapi doubt juu ya mchezaji mwenye ubora namna hii? Yaani unaanzaje kupata wasiwasi kwamba huyu mchezaji kwa sababu ni local player, kwa sababu ni mchezaji wetu wa ndani, kwa sababu ni mzawa, hana ubora? Yaani hiyo huo mtazamo unatoka wapi? So nafikiri ni ulimbukeni tu ambao watu wengi wamekuwa nao wa kuona kwamba watu wanategemea kuona wachezaji kutoka nje. Lakini njoo muangalie mtu kama Nasoro Kapama. Nasoro Kapama mimi naanza kumfahamu akiwa yuko Ndanda. Wakati ule anasajiliwa yeye pamoja na alisajiliwa na kocha wa Ndanda wakati ule Malale 50. Nasoro Kapama alikuwa anacheza kama namba 10, yeye pamoja na Kigi Makasi. Baadaye akasajiliwa kwenda Kagera Sugar. Kufika Kagera unaweza kuona kile ambacho alienda kuonyesha. Wakati anaanza kucheza Kagera alianza kucheza kama namba 8 akisimama nyuma ya Abdalla Seseme, lakini baadaye akacheza kama namba 10 akisimama nyuma mbele ya Abdalla Seseme, Awesu Awesu pamoja na Zawadi Peter Mauya, na alionyesha wakati ule. Baadaye Baraza alipokuja akambadilisha kutoka kuja kuwa namba 8 akamrudisha namba 6, na baadaye baada ya kuwa na idadi ya wachezaji ambao wapo katika eneo la ulinzi wachache akamrudisha mpaka kuwa center back. Mchezo wa Simba ambao wanacheza dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba, ambapo Simba alifunga bao 1-0, bao likifungwa na Kiza. Katika ule mchezo Nasoro Kapama alicheza kama center back, yeye na Abdallah Mfuko. Takwimu hizi na uwezo ambao anauonyesha Nasoro Kapama vinatosha kukupa picha kwamba huu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutambua mchezo wa mpira wa miguu na mahitaji ya mwalimu na kukidhi kutokana na namna ambavyo mwalimu anamtumia. Kwa hiyo Simba wamemuona kutokana na ubora huo, wamemleta kwenye timu yake. Bahati mbaya sana, kutokana na ulimbukeni wa watu kupenda vya nje, kupenda kusikia wachezaji wanatoka nje ya nchi, hawaoni ubora wa wachezaji wetu wazawa na kuwapa heshima kutokana na kile ambacho amekifanya. Ni Nasoro Kapama ndiye ambaye amecheza na Tadeo Lwanga, amecheza na kina Jonas Mkude, kacheza na kina Aucho, kacheza na kina Bangala, kina Faisal, kawapoteza katika eneo la kiungo. Ni huyo huyo ndiye ambaye aliweza kuwadhibiti washambuliaji wa Simba akiwa kama center back, na ni huyo huyo ndiye ambaye aliweza kuwasumbua wachezaji wa klabu ya Simba na Yanga na Azam akiwa kama mshambuliaji. So kuna vitu vingi ambavyo Watanzania taratibu taratibu tutaanza kuvielewa kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu ndio kwanza tupo katika kutolewa tongotongo la namna ambavyo biashara ya mpira inapaswa kwenda na inapaswa kufanyika na mahitaji ya football yanapaswa kuhitajika. Ukiangalia katika hali kama hiyo, maana yake idadi ya timu zetu kufikia 16 kwenye ligi Maana wachezaji waliopo kwenye ligi wote ni quality players. So wana uwezo wa kwenda kwenye timu yoyote na kuonyesha uwezo. Inategemea na mahitaji ya kocha, anahitaji nini na anaweza kumtumiaje. Mfano mtu kama Mwamnyeto, watu wengi walibeza usajili wake wakati anatoka Coastal Union. Wakasema milioni 100 ni ndogo, no, sorry, milioni 100 ni kubwa wakati ule akitoka Coastal Union. Lakini ni hiyo hiyo Coastal Union ambayo Sopu ametoka na Sopu amelipiwa milioni 100 na Azam. Ni hiyo Coastal Union ambayo Victor Akpan ametoka ameenda Simba na amelipa milioni 100. So unaweza ukaona wakati ule watu walikuwa wanajiuliza kwa nini mzawa anasajiliwa kwa milioni 100, lakini this time watu washabadilika, wameona kwamba ligi na hela, ligi inaendeshwa kibiashara, hawashangai tena kuona mchezaji anasajiliwa kwa pesa ndefu hata kama ni mzawa. So ni mabadiliko ambayo yamekuwa yakitokea katika mchezo wetu na katika ligi yetu ambayo yanatupa picha ya kwamba tunaenda wapi na tunapaswa kufika wapi, na nafikiri 5 years, 10 years to come tunaweza tukawa tuna watu ambao wanauelewa vizuri mchezo wa mpira wa miguu. Katika usajili ambao umefanyika katika hizi timu zote mbili, timu hizi mbili tuziangalie Simba na Yanga, unaweza ukaona kuna uwezo mkubwa sana pamoja na mahitaji makubwa sana ya hizi timu kufanya vizuri. Kama ambavyo nimezungumza hapo awali, kwa kukidhi mahitaji ya timu, Young African wamekidhi mahitaji ya timu. Ukiangalia katika eneo la ulinzi wamefanya maboresho, wana wachezaji wa eneo la goalkeeping, wana magolikipa wawili ambao namba 1 na namba 2 kwenye clean sheet Tanzania bara wameongoza, kwa maana Djigui Diarra pamoja na Mshery. Wana top assist kwa upande wa left back, right back, kwa maana Juma Shaban.